Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Nipende kuwakaribisha katika kipindi chetu cha Let's Talk ambacho huwa kinaandaliwa na idara ya TEHAMA ya AICT Kizota, na ninaye host kipindi leo ni mimi Emmanuel M Joseph, na mada tutakayoenda kuzungumzia ni kuhusu ujenzi wa kanisa jipya la AICT Kizota, na tutakuwa na mgeni wetu makamu wa askofu Dayosisi ya Pwani, Mchungaji Amos Mlagwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Karibu katika kanisa letu la AICT Kizota hapa Dodoma. Tunaomba ujitambulishe watu waweze kujua kwa majina yako.
Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Amos Mlagwa, ni mchungaji pia ni msaidizi wa kanisa la Africa Inland Church Diocese ya Pwani, msaidizi wa askofu.
Hapa AICT Kizota tuna ujenzi unaendelea, na wewe kama ulivyoona hapo kuna ujenzi unaendelea. Nini thamani ya ujenzi wa kanisa hapa AICT Kizota?
Kwanza ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya mwamko wa makanisa yetu ya AIC, hasa kanda hii ya Pwani, ambapo nafikiri Mungu ameweka kitu ndani ya makanisa yetu kuanza kujenga makanisa ya kisasa. Waumini wamepata huo mwamko na majengo haya yanakuwa ni ya thamani kubwa sana kulingana na uhitaji wa kizazi hiki tulicho nacho, sio kama pale nyuma. Kwa hiyo thamani yake ni kubwa sana katika kanisa na jamii inayotuzunguka na makanisa mengine, makanisa mwenza kama yaliyo tuliyo nayo katika ushirika wa CCT. Basi tunaonekana kwa sasa hivi makanisa yanajengwa makubwa yenye thamani ambalo kanisa letu linalitambulisha kwa Watanzania na Wakristo wote kwamba angalau sasa tunaweza kufika pale ambapo Mungu amekusudia tufike.
Kama ulivyosema ujenzi una thamani kubwa sana hapa kanisani, pia kwa watu mbalimbali. Lakini kuna swali jingine nataka nikuulize. Nini mambo ambayo sisi kama waumini wa hapa Kizota, mambo ambayo yanapaswa tuyafanye ili kuendeleza ujenzi wa kanisa letu hapa kanisa?
Kitu cha kwanza ni kuwa na umoja. Kuwa na umoja kanisa hata kwa uchache wake, kushikamana kwa pamoja, kuwa na upendo kama maandiko matakatifu yanavyotoa, lakini kuwa na mzigo wa kila Mkristo mmoja mmoja, namna ambavyo atawiwa kumtolea Mungu kwa fedha yake, iwe ni kwa mali zake kama vile ng'ombe, kuku, bata na mambo kama hayo yanayoweza kuingiza kipato ndani ya kanisa na kazi ya Mungu ipate kuendelea kulijenga kanisa la Bwana.
Nafikiri umeona maendeleo ya ujenzi pale Kizota hapo ulipoona.
Yeah.
Je, unashauri nini kuhusu ujenzi?
Ushauri wangu tu ni kwamba kanisa la Kizota, wanaume, wanawake, watoto ni kuwa kitu kimoja. Hiyo ni mbinu mojawapo ambayo italifanya kanisa la AIC Kizota kufaulu kuweza kufikia malengo yake. Kwa hiyo hakuna muujiza. Muujiza ni lazima tunausubiri, ni pamoja na kufanya kazi kwa nguvu, kujitoa, na huku wakati huo tukaendelea kumuomba Mungu ili aendelee kuachia fursa na kuleta uchumi ulio mzuri kwa Wakristo mmoja mmoja, na wawe na nafasi ya kuweza kumtolea Mungu kwa vipato vyao.
Okay. Na nini kilichokusukuma hasa hadi ukafika hapa AICT Kizota? Umekaa siku mbili, umetoa semina juu ya ujenzi. Ni kitu gani kilichokusukuma hasa kuja hapa kanisani kuja kutoa hiyo semina?
Kwanza kabisa kikubwa kilichonileta hili jengo, ukiangalia ramani yake ni jengo kubwa. Nafikiri kwa dayosisi yetu hii ya Pwani linaweza kuwa ni jengo la kwanza. Kwa hiyo kilichonisukuma kufika mahali hapa na kutoa semina, kwanza ni kushirikiana na Wakristo walio na utayari wa kuanza kuchangia ujenzi wa kanisa hilo. Kwa hiyo mbinu mojawapo na msukumo ulionifanya kwamba tuwe pamoja, tushirikishane pamoja na kuwapa umuhimu kuona kwamba wanao umuhimu wa kumjengea Mungu.
Kama tulivyopita kwenye semina yetu, Mfalme Sulemani, Daudi na wengine waliguswa kimoyo na kumtolea na kumjengea Mungu nyumba yake kubwa yenye thamani, na hilo lilitendeka. Kwa hiyo wanakizota wanaweza kabisa. Kwa hiyo katika uchache huo wasije wakaona kwamba sisi ni wachache hatuwezi, hapana. Kwa hiyo hicho ndicho kilichonisukuma kwamba katika uchache wetu, lakini tuwe na semina, tuhamasishane ili kuweza kuijenga nyumba ya Bwana kwa thamani hiyo kubwa.
Shukrani sana makamu wa askofu, na karibu tena hapa AICT Kizota.
Asante sana, nashukuru sana kwa fursa hiyo umenipa ya kuweza kuongea na jamii na Watanzania kwa ujumla kuhusu kanisa la Mungu. Na Bwana tubariki sana.
Amen. Kizota, bila kusahau kulike, kucomment, kushare.